Hey guys, watazamaji wangu wa channel yako pendwa ya Mosp Tech. Leo nataka niwalete namna ya kufanya simu iwe nyepesi. Yaani kuna leo tuingie setting. Leo tuingie nani Play Store, tunacheza na setting tu. Kuna ile unakuta simu unafungua tu simu inaingia kwenye application ina load muda mrefu kufunguka. Mara sijui hata unataka utouch hata simu yako inaenda slow slow, yani haiko faster kihivyo. Sasa leo nimekuja na tatizo, nakuja na mbinu ya kutoa hilo tatizo la hiyo simu ambayo iko namna hiyo. Kama simu yako iko hivyo, tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho na usisahau kusubscribe channel yangu, like, comment kitu chochote hapo. Sasa pia kikubwa ni kusubscribe. Tafadhali naomba subscribe channel yangu na ubonyeze iko kialama cha nani cha kengele, afu weka kwenye all ili upate video zote nzuri za kuhusiana na simu yako na internet kwa ujumla. Sasa cha kufanya tuende kwenye setting. Tuende kwenye setting yetu ya simu. Ukishaingia kwenye setting, njoo huku mahali pameandikwa about phone. Tafuta about phone. Ukishatafuta about phone, utakutana na neno limeandikwa build number, ambalo kama unavyoliona ndio hili hapa, build number. Bonyeza kama mara 9 au 10 zaidi hata kuendelea. Bonyeza bonyeza tu ni mara nyingi. Kwangu mimi tayari kwa nishabonyeza, kwa haitaniletea kitu, lakini wewe ukibonyeza inaweza kukuletea password, ikakudai password. Weka password yako, isipokudai basi achana na usiweke kitu chochote. Alafu unaweza ukakuta hapo hapo kuna kitu kimejiongeza kinaitwa developer option, lakini usipokutana nayo hapo rudi nyuma. Kwangu mimi ninavyojuaga inakaaga hapa developer option, lakini kwa wewe pia unaweza kama ukikuta kijajiongeza, kama kimejificha sana, unaweza ukaenda mahali pa kusearch ukasearch developer option. Developer option kama unavyoona ndio hii hapo juu kabisa. Ukishaingia kwenye developer option, kwa hapa hivi juu kama unapaona, kwa hapa juu unaweza ukapakuta pako pamezimwa, ni pako off, pamezimwa. Wewe cha kufanya pawashe. Ukishapawasha shuka chini. Njoo kwenye haya maneno matatu hizi kwenye hii window animal scale hizi. Kwenye hizi window animal scale. Hiyo window animal scale ya kwanza weka animal scale 1x, ndo speed yako pia itakuwa ni speed nzuri. Unaweza kuta iko kwenye animal scale 2x, animal scale 1.5x, lakini kwa wale wanaopenda simu ziwe zina speed sana sana zaidi ya nani, ina speed kubwa sana, weka off kabisa animation off, weka off. Alafu hapa chini pia inapofuata pia weka off hivyo hivyo, zote tatu weka off. Kama unataka simu yako iwe ina speed zaidi ya simu, yani zaidi ya mfumo wa simu ulivyowekwa. Alafu shuka chini pia utakuta mahali pameandikwa background process limit. Hapa kwenye background process limit pabonyeze, ngoja nikuonyeshe. Ni hapa hivi background process limit, pabonyeze. Utapakuta kwenye pako kwenye standard limit. Patoe kwenye standard limit, paweke kwenye no background process. Hapa hivi pa namba 2 hapa background process limit. Ukishamaliza rudi nyuma, utaona simu yako umeona kama kwangu unavyoiona, yani iko faster, haina nani, haiload muda mrefu hata ukiingia mahali, yani Haina ile kulodi muda mrefu sana kiivo. Umeona, yani iko haraka, yani iko faster sana. Fanya hiki kitu utanishukuru, lakini pia kusupport channel yangu ifike mbali, naomba subscribe, like na pia share kwa wana waweze kupata ujanja huu. Asante, jina langu naitwa Moses na endelea kufuatilia channel yako pendwa ya Mosp Tech. Asante.